So unachotakiwa kufanya, chakula unachokula kizingatie uwepo wa virutubisho. Usikiangalie chakula in terms of ladha peke yake, usiangalie chakula kwa mwonekano peke yake. Angalia chakula, je, kina vile virutubisho sahihi mtu anavyohitaji? Tulikuwa tunakula ugali, unakaa tumboni masaa mengi na unaenda shambani mpaka jioni, ukirudi ndo unakula tena. Na tulikuwa tunakula ugali kila siku. Nakumbuka mimi nilikuwa nasikia leo mmepika ugali wa Kisukuma, tukimaanisha ugali wa Wasukuma ni mkubwa, watu wanakula wanashiba. Lakini ugali ule ulikuwa na vitamin A, ulikuwa na beta carotene, ulikuwa na fiber, nyuzi nyuzi, ulikuwa na huo wanga unaotakiwa, na kwa sababu virutubisho vingine vimebalance, uwezo wa mwili kuabsorb ile wanga kwa kiasi anachotaka pamoja na virutubisho vingine ulikuwepo na kutoa kile ambacho hakitakiwi. Kumbuka, kinachokula kwenye mwili wako sio tumbo. Kinachokula kwenye mwili wako ni seli. Kinachozisaidia seli kula ni homoni. Kinachokuambia umeshiba ni homoni. Baada ya seli na homoni kuwa na communication sahihi, homoni zinatembea na flow ya damu, na damu kwenye mwili wako inatembea to the cellular level, kwa sababu damu ndio ina supply virutubisho kwenye cellular level. Sijui nirudie tena. Kinachokula ni seli. Kinachozisaidia seli zako kuelewa kwamba chakula kimetosha ni homoni. Kinachofanya homoni zako zikubaliane ni uwepo wa mwili wako kuruhusu homoni kuweza kuachiliwa kwenye damu inavyotakiwa. Kinachoruhusu homoni ziachiliwe kwenye damu inavyotakiwa ni vile mwili wako umebalance. So mwili una balance vipi? Namba moja, ili mwili ubalance lazima digestive system hiyo imebalance. Maana yake huwa unapata choo kwa wakati, unapata mkojo kwa wakati, mifumo yako iruhusu detoxification, uchafu utoke. So kuna kitu kinaitwa lymphatic system, lakini kuna kitu kinaitwa vagus nerve. Vagus nerve ni mshipa wa mawasiliano kutoka kichwani mpaka mguuni. Nilishasema kuna mshipa mkuu, lakini kuna ule mshipa unatanda na wewe kama utando wa buibui, unaitwa vagus nerve, ambao huu mshipa unasaidia hizi taarifa za lymphatic system kufanya kazi yake. Na chakula kinahusikaje hapo? Huu mwili wako unawasiliana, kila system inawasiliana na system nyingine. Hakuna system inafanya kazi peke yake. Huwezi kuniambia mimi nafanyia kazi digestive system, issue zingine si za cardiovascular, mimi sina issue nazo. Hakuna, hamna digestive system bila cardiovascular. Hakuna digestive system cardiovascular bila endocrine system. Sasa hapo Kiswahili ndio sina, bosi zangu, mtanisamee. Mfumo wa endocrine system au ndio mfumo wa hormone. Huo ndio mfumo unaoruhusu mawasiliano ya system zingine zote kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukiwa na hormonal imbalance, most likely unatengeneza disharmony za mwili wako wote. Kwa hiyo ili mwili wako uweze kufanya kazi, namba moja kabisa ni kuzingatia ni virutubisho gani unakula. Kwa nini nazungumzia nyama na hapa nimezungumzia ugali? Mtu mmoja aliniambia, ugali umeliwa na wazee miaka na miaka, au unasema nini sasa hivi? Guys, ule ugali sio huu, yale mahindi sio haya. Ehe, tulikuwa hatulagi ugali huu hapa. Mahindi ya ugali yalikuwa sio haya unaokula wewe. Sasa do your own research ili uelewe ninachokizungumza kina maana gani. Mahindi yale yalikuwa yana beta carotene, yana vitamini A, yana vitamini B, yana nyuzi nyuzi, yanalisha microbes, yanalisha seli, unapata energy inavyotakiwa na energy ambayo inadumu. Yalikuwa hayanenepeshi. Zamani watu walikuwa sio wanene kama hivi. Tumewanene lakini hatuna nguvu, wanene lakini tunaumwa. Ilikuwa sio hivyo. Watu walikuwa wembamba lakini wana nguvu. Wanaume walikuwa wanazaa watoto wenye afya. Mambo ya nguvu za kiume tunayasikia sasa hivi guys. Hizi terminology, wanaume walikuwa hawajui hata tezi dume ni nini. Yes, walikuwa wachache wanaumwa. Najua kama kule kwetu kulikuwa na familia fulani baba alikuwa na pressure, tunasikia yani ni story kijiji kizima, yule baba ana ugonjwa fulani haueleweki, sijui anashindwa hivyo, yani watu wana discuss kwa sababu ilikuwa sio kitu cha kawaida, kwa sababu walikuwa wanategemea chakula kuwa kinga na tiba. Tulikuwa tukienda maporini tunakula mapera, tunakula matunda pori, tunakula vitu vya ajabu. Sasa hivi kuna watoto hata sio pori tu, yani hawajui kwamba dona Ni mahindi ambayo hayajakobolewa. Nilishangaa sana, nilikutana na mdada hajui maana ya dona, anafikiri dona ni brand name. Eh? Dona sio brand name guys. Dona ni mahindi ambayo hayajakobolewa, yamesagwa bila kukobolewa. Ugali wake sio mweupe. Eh? Tulikuwa tunahifadhi mahindi kwenye vihenge, sio kwenye magunia. Mahindi yamewekwa dawa. Kwa hiyo vitu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi kukichukulia chakula kana kwamba wazee wetu walikuwa wanakula ndio unapaswa kula. Chakula kimebadilika, stable food zote zimeshabadilika. So tunatakiwa na sisi tubadilishe mtazamo, ule vyakula variety. Usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Wewe unakula tu non stop, appetite iko huko juu, unakula unaona unakula tu, yani hamu ya kula haipungui. Balance hormone. Kinacho set standard ni hormone. Kinachofanya mwili wako uweze kubalance ni hormone. Ukiona chungwa ukaona mate yametoka mdomoni, hizo enzymes zinapewa information kwamba prepare yourself, kuna kitu kichachu kinakuja. Hizo ni hormone information zinasafirishwa, mwili wako unatoa taarifa. Do not underestimate the work of hormone. Kazi ya hormone ni kubwa sana. Kazi ya hormone kwenye mwili wako ni kuwasilisha taarifa muhimu kulingana na mahitaji ya mwili wako. Unakosa usingizi, anza kuangalia maeneo ambayo mwili wako haucommunicate. Hiyo ni information. Kukosa usingizi, kwanza kuna mawili: unaishi wrong lifestyle, umeseti standard ambayo sio sahihi, una ugonjwa ambao hujajitokeza. Mtu alali mwaka huu, alali mwaka ujao. Ah, una miezi 6 upate usingizi, pressure itapanda. Uko kwenye alert ya kupata pressure, uko kwenye alert ya kupata ugonjwa wa moyo, uko kwenye alert ya kupata neurological disorder. Usichukulie vitu vya kawaida kukutokea, yani vitu ambavyo si vya kawaida, kama kitu cha kawaida. Haupati usingizi, take it serious. Haupati kiu. Mtu gani anaishi bila kunywa maji? Eh, 70% ya mwili wako ni maji. Haunywi maji. Eh? Wewe ukisikia kiu unakunywa tu vitu vya sukari, unakunywa tu vitu vya sukari. How is your system operating? System yako ili operate inahitaji kiwango cha sahihi cha maji. Sasa mwili wako usipopata maji ya kutosha, kitu cha kwanza kabisa unakuwa na stress. Stress inakuwa ngumu kuweka under control kwa sababu wenyewe unafanya kazi kwa shida. Eh? Unakuwa na inflammation, joint zinauma kwa sababu lubrication ya mwili inategemea maji. Hello, you people, mambo, karibu mpenzi. Haya, unaniambia mimi nikinywa maji nakojoa, nikinywa maji nakojoa, nikinywa maji nakojoa, ndio maana sinywi maji. Eh, kuna mwingine ananiambia, ah, ofisini kwetu choo sio kizuri, ni mimi sinywi maji. Ofisi ambayo unafanya kazi mpaka uzeeke, mnashindwa kukaa chini mtengeneze choo ili mweze kuishi maisha bora. Huwezi kuwa na afya nzuri kama unywi maji. Mwili unatengeneza chronic inflammation, maumivu yatakuwa ni mengi, mfumo wa moyo utapata shida. Maji ni sehemu kubwa ya mwili, 70%, asilimia 70 ya mwili wako ni maji. Wewe unaweza ukaichukulia poa. Unajua maji ndio yanaitwa mineral water, maana yake mfumo wa madini wa mwili wako unategemea maji. Haya, watu wengi wanakunywa maji hapa dakika 2 anaenda kukojoa, yaani kama nilivyokunywa hapa sasa hivi. Kuna mtu hawezi kunywa chupa ikaisha hii, hajaenda uani. Una upungufu wa madini boss, unahitaji kupata multimineral. Eh? Hebu nipe multimineral hapo. Unahitaji kupata multimineral. Nipe multimineral, Roland. Multimineral ni combination ya madini kutoka kwenye nature, kutoka kwenye asili. Kazi ya mikono ya binadamu haijawahi kutosha. Ingekuwa inatosha tusingekuwa tunaumwa. Hii inatokana na miamba asili ya Tanzania. Multimineral aka kachupa 25,000. Nimempa mama mjamzito, alikuwa pressure inashuka na sukari inashuka mpaka anakimbizwa hospitali anawekewa drip. Yaani yule dada mimba tangu imefika miezi 3 mpaka inafika miezi 8. Alipofika miezi 6 ndo nilimpa hii hapa, amekunywa, hajawahi kupata tena low blood pressure, hajawahi kupata low blood sugar, yuko vizuri na anasubiri kujifungua, yuko salama. Maana yake ni nini? Unakunywa maji, mwili wako hauwezi kuyapokea kwa sababu hakuna madini ya kusapoti mwili kupokea maji. So jifunze nafasi ya chakula kama dawa, kama kinga, kama virutubisho. Chakula sio kitu tu. Eh, ah, hizo ni supplement. Wewe unahitaji dawa. Yes. Imekuwaje mpaka unaumwa kwanza? Kwa nini mwili wako Umeruhusu magonjwa, kuna deficiency, kuna mapungufu yaliyoruhusu magonjwa. Pamoja na dawa, tafuta umekosea wapi, eh?